Kubwa ni pale tunapokuwa tunaingia hasa katika kipindi cha masika, kina mama wengi wanakuwa wanapoteza watoto. Kumekuwa kuna upotevu wa watu kupitia kuvuka, maana kivuko hichi kimekuwa sio cha kudumu. Hiyo yote ni kwa sababu ya kosa miundombinu bora.
Masika hapa hakupitiki tena. Hata sasa hivi ni kiangazi, lakini angalia hali ilivyo. Magari yanadondoka hapo. Hali ile pale kiangazi tu hivi, lakini namna hii. Haya, ikifika masika hapa huwa maji kidogo yakifika kama kwenye kifua, kuna watu wanasaidia uvushaji. Mama mjamzito anataka awahi Mpwapwa. Anatoka Mpwapwa akajifungua mtoto, wanaweka taa kwenye beseni. Yaani mtoto anakaa kwenye beseni. Madisi haya anapitishwa kwenye maji kuvushwa kwa sababu itaka kuokoa. Sasa hilo linaleta adha, watu wanachukuliwa na maji. Mwingine anaamua watu acha nijaribu kuvuka ili niwahi shughuli zangu, anachukua na maji. Kwa hiyo adha kubwa ya daraja hili ni muda mrefu kwa kweli, miaka 10. Ndio.
Mazao ya vitunguu ya kutoka mabonde ya Lumuma, mabonde ya Godegode, mabonde ya Kilosa, kwa mfano Kidete, vile vitunguu vyote vinapita kwenye daraja hili. Lakini kwa sasa halmashauri tunakosa mapato makubwa sana baada ya hili daraja kuchukuliwa na mafuriko. Watu wanalazimika kwenda Morogoro, lakini kwa kufosi, kwa sababu masika njia inakuwa haipo. Kwa hiyo unalazimika kutembea kilomita nyingi sana ukiwa na mgonjwa, ukiwa na shida zako binafsi, ukiwa na mizigo yako ya kibiashara, ukiwa unakwenda kufunga bidhaa na shughuli mbalimbali ambazo zinamhusu binadamu. Kwa hiyo daraja hili kiuchumi limeathiri sana kwa kiwango kikubwa wananchi wa upande huu.
Sisi tulipanga kabla mwaka huu kuisha, mkandarasi awe ameshakuja site. Hiyo ndio ilikuwa mipango yetu. Kabla mwaka huu haujaisha, mkandarasi aje kufanya kazi hapa. Au Mheshimiwa Diwani, sisi tunakuhakikishia kazi hiyo ipo, sio tena maneno, ipo, na kama kila kitu kitaenda vizuri kabla mwaka huu haujaisha, kwa maana ya Disemba, mkandarasi atakuwa amekuja hapa kuanza kazi. Na kazi hii itajumuisha kujenga kwa kiwango cha lami barabara zinazoingia kwenye daraja jumla kilomita 6, kwa maana huku kilomita 3 na kule kilomita 3.
Kwa hiyo tayari serikali ya awamu ya sita inakuja kuondoa hili tatizo ambalo limekuwepo tangu 2010. Hatufanyi kwa kuja kubahatisha. Yaani siwezi kaja kawadanganya Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Malima, Mheshimiwa Simbachawene. Hii ni kazi ya Mheshimiwa Rais, anataka kuondoa changamoto ambayo imedumu tangu 2010. Kama ulikuwa na mipango ya kwamba usilime, wewe anza kuandaa mashamba kwamba katika mwaka kesho kutwa pengine mwishoni hapa tutakuwa hatuna changamoto tena ya usafiri.